Mtazamaji, karibu sana. Leo ni siku nyingine tena, tuko hapa katika kata ya Ngarenaro iliyopo katikati ya jiji la Arusha. Najua umemisi vingi sana kuhusiana na kipindi cha Hoja kwa Hoja ambacho kinawaunganisha wanasiasa tofauti tofauti kutoka vyama tofauti tofauti. Leo nitakuwepo na diwani wa kata ya Ngarenaro, lakini nitakuwepo na Emi, yeye ni kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini kama ilivyo kawaida yetu Doita, huwa mimi nakaa katikati hapo ili lolote litakapotokea, watu wanaweza karushia na ngumi hapa, alafu watu wakashindwa kuhimili mambo haya.
Unakaa katika. Sawa.
Doita, habari ya kwako?
Habari zangu njema. Niko vizuri sana.
Sawa.
Ndio, niko kijiweni na washikaji zangu hapa.
Wanasema Okay.
Ndio.
Hapa kijiwe kinaitwa kwa nani hapa?
Hii kijiwe cha Komba, lakini mimi ndo mwanzilishi wa hichi kijiwe.
Kijiwe cha Komba.
Komba ni kijana wangu. Kijana wangu.
Umempata mtaji?
Yeah. Hapo mwanzo nilimpa mtaji na anaenda vyema.
Okay.
Nampongeza.
Sasa umempa mtaji ili umseme au?
Hapana, sio kumsema, namshukuru Mungu kwa sababu ni kijana ambaye ukimwezesha anawezesheka.
Okay. Sawa sawa.
Anawezesheka, anafanya kazi ya.
Pia tuko na Emi. Emi, mambo vipi?
Poa poa.
Wewe ni nani hasa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Kwa awali naitwa Emma Kimambo, ni mwenyekiti wa vijana wa Baraza la Vijana Chadema mkoa wa Arusha.
Okay. Mwenyekiti wa Chadema pamoja na Isaya Doita. Doita, sogea hivi, usiogope sana na wala msiniogope mimi hapa. Doita, mfano leo ungekutana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, swali la kwanza kabisa ambalo ungepaswa kufahamu kutoka kwao, kwa sababu ni hoja kwa hoja, ungeanza kumuulizaje Emi?
Yeah. Yeah. Cha kwanza wapo?
Kwanza, mpo?
Tupo.
La pili, elekea wapi?
Wanaelekea wapi?
Tunaelekea kuchukua dola.
Sawa sawa. E bwana, ndio tunavyoanza hivi. Doita, sasa hivi wewe ulitoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, sasa hivi uko CCM. Walisema ni miongoni mwa madiwani ambao mlinunuliwa. Kwanza tuanzie hapo, ina ukweli wowote?
Nilishawahi kuijibu.
Sawa.
Hakuna binadamu ananunuliwa. Huu ni mtazamo wa watu ambao wana mtazamo mfupi.
Sawa.
Ila mimi nimevutiwa na sera na utekelezaji wa shughuli za maendeleo na Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana leo niko CCM.
Kipindi kile mlirudi kwa sababu unasema kazi nzuri za Rais Magufuli ndio zilikurudisha.
Ndio. Sawa.
Sasa hivi Rais Magufuli hayupo,
Mama tulionaye ni zaidi hata Magufuli.
yamegeuka tena,
Ndio. Kila mtu ana staili yake ya uongozi. Kwa kipindi kile alikuwepo Mheshimiwa Magufuli, kwa kipindi hiki tuko na mama anafanya vizuri kuliko, na tunampenda na anafanya kazi. Hata Chadema wenyewe wanamkubali. Ndio maana Mbowe alipotoka magereza kwanza Ikulu.
ndio kitu cha kwanza.
Ndio kwanza, ndio anamkubali mama.
Emi, nimemuuliza kitu cha kwanza hapa. Nyie upande wa upinzani ndio mlisema kwamba madiwani wa kipindi kile ambao walikuwa wanatokea Chadema kuja CCM wananunuliwa. Mimi nataka utuwekee sawa kauli zenu zile ambazo mlikuwa mnatoa kipindi kile.
Ni kweli wa kwamba walikuwa wananunuliwa kwa sababu kuu mbili. Kwanza, CCM walikuwa hawana viongozi. Ndio maana wakaona Chadema kuna viongozi. Wakaona wanawapataje viongozi walioko Chadema, ikabidi wawanunue. Na sio tu Doita, wengi walioenda CCM wamenunuliwa kutoka Chadema.
Mlijiridhisha vipi katika hilo?
Kwa kujiridhisha, tuna mjumbe ambaye aligombea jimbo la Buyungu, Elia Garatwa, alienda akapewa UDC, then amerudi na ametueleza utendaji wa kata, I mean, tuweke sawa, utendaji wa kata amepewa, akaelezea ABCD process na mchakato mzima wa kumchukua aliyoahidiwa hakuyakuta kule, akaona arudi nyumbani.
Udisema utendaji ulikuwa utendaji ule.
Kwa hiyo tunajiridhisha kabisa kwamba hawa watu bwana wamenunuliwa na kuahidiwa vyeo.
Doita, kwa hoja hizo unakubaliana na Emi?
Hizo hoja bado hazijakomaa. Mimi ni Doita, nikikosea mie si mwanangu wala sio mke wangu wala sio babangu.
Sawa.
Kama kuna mmoja amenunuliwa miongoni mwa waliohama ni yeye. Isipokuwa sisi tumehama kutokana na sera nzuri ya Chama cha Mapinduzi na ufuatiliaji wa mambo ya msingi yanayogusa changamoto za wananchi. Kwa hiyo shida, mimi nilikuwa Chadema kama unavyojua, na wafahamu rafiki zangu kwa propaganda ni maarufu. Ni siku ya mwisho ukimwambia leo athibitishe hilo kwamba Doita alipewa shilingi ngapi, hiyo hoja hawezi kuthibitisha. Sasa nataka tuongee kama viongozi, nataka tuongee hoja za msingi ambazo zinagusa, zenye ukweli, zenye gusa jamii.
Jamii.
Issue mimi kuhama au yeye kubaki sio issue. Issue amebaki anafanya nini na mimi nimehama anafanya nini. Nadhani jambo la msingi ni hilo.
Nini ambacho ni kipya kabisa kule Chadema ambacho kitamfanya tena Doita arudi Chadema?
Kwanza ni mchakato mzima wa kudai katiba mpya, pia ajenda tulizonazo Chadema. Kwa maana Chadema sio ya mtu, Chadema ni taasisi na Chadema ni shirikishi. Na kama sasa hivi tunavyoona taifa linakoelekea, sio mwana CCM, sio ACT, sio Chauma, sio Chadema, wote wimbo wao mmoja ni kupata katiba mpya. Kwa maana hiyo Doita anaweza akarudi nyumbani, tukaanza struggle moja za kuendelea kuidai katiba mama ambayo ni katiba mpya, katiba ya Tanzania.
Chochote ambacho kinaweza kikakurudisha upande wa Chadema, hoja ya Emi umeisikia.
Kwanza naomba nimsaidie. Emi ni mdogo wangu. Nampenda sana na mimi atakiri mwenyewe ni miongoni waliompokea Arusha nikiwa Chadema.
Sawa.
Mimi namheshimu, ni binti mstaarabu, ni mchapakazi, ni msemaji. Lakini kuhama chama si kuhama nyumbani. Nyumbani kwetu ni Tanzania. Nimetoka Chadema, niko ndani ya nchi yangu, sijahama nyumbani, niko nchini Tanzania. Na ninachokifanya ni kwa manufaa yake na ya wetu sisi sote kama viongozi. Nataka tu nimshauri kwamba ndugu zangu wa Chadema waliobaki kule, cha msingi ni kwamba nimejiuliza kwamba nikibaki Chadema nafanya nini? Nadai nini? Nasema hoja kanusha mimi ni katiba mpya. Mimi nataka nikwambie hata anayedai katiba mpya haijui hata ya zamani. Katiba anadai hajui hata katiba. Ukimwambia leo nini tafsiri ya katiba haielewi.
We muulize sasa Emi hicho unachomuuliza.
Sasa nasema unaposema utamuuliza wewe kama ndo mwandishi wa habari, lakini mimi nasema unachokidai unakijua?
Ngoja tushikilie hapo.
Kina manufaa gani hapo?
Mnachokidai mnakijua, na hiyo katiba ya mwanzo kama alivyosema Doita mnaifahamu?
Naweza nikasema tunaifahamu, na ndio maana unaona Chadema leo hii wana kazi.
Wamekariri baadhi za sehemu, wamekariri tu tume huru, wamekariri ya mambo kama hayo. Hawaijui katiba leo ibara ya kwanza mpaka ya mwisho hawaijui.
Angeniruhusu niongee. Kama Chadema tumelifahamu, kama chama cha siasa tumefahamu mapungufu ya katiba iliyopo, madhaifu ya katiba iliyopo. Ndio maana umeona swala hili sawa, tumeamua kulisimamia katika nchi yetu hii pendwa, ili kuweza kutoa elimu kwanza kwa wananchi wote, waijue katiba tulionayo, wajue madhaifu ya katiba iliyopo, na tuwape sababu kwa nini tunataka katiba mpya.
Kwani hii ya sasa hivi ambayo ipo haina mazuri yoyote ambayo yapo mle.
Ndio maana nimesema kwanza ni kutoa elimu kwa katiba tuliyoko nayo, kuweza kuelezea madhaifu ya hii katiba tuliyoko nao, mapungufu ya hii katiba tuliyoko nayo, na kuwapa sababu kwa nini tunataka katiba mpya.
Umesikia alichokisema?
Mimi namheshimu, nimesema ni binti smart, msomi, anajitambua, ila shida ni alipo. Unajua kuvaa suti kwa jalalani naye na mambo yake. Mheshimiwa, mimi nataka nikushauri kwamba inawezekana Emi kama Emi anaijua katiba, ameisoma. Mimi nilikuwa Chadema, naijua Chadema. Najua wote wanaopiga kelele, nimefanya nao kazi, nimekuwa katibu mwenezi wa hii chama, nimekuwa mjumbe kamati ya siasa level ya tawi mpaka wilaya, na nimekuwa nashiriki mpaka viongozi vya kanda, naielewa.
Wilaya.
Mimi nataka niwaambie tu issue ya msingi, Chadema wanataka nini ndani ya nchi hii?
Amesema wanataka dola, umemsikia alichosema yeye?
Wanataka dola. Wanachukua dola ili nini? Yo chama chote kinaposhinda Chadema, chama chote cha kinachoshinda katika nchi hii kinalenga kuwapeleka wananchi wapi? Watu waambie sera yao, kama ni ile ambayo mimi naijua na nimeisoma. Ndugu zangu wanapiga tu mark time, hawatembei mbele.
Inaonekana Doita anawafahamu kuliko unavyojifahamu.
Ameongea pointi hapo na kusema kwamba tunataka tuelekee wapi tukishachukua dola. Katika taifa Tanzania ni taifa ambalo watu wake wanaishi ambao hawana amani, hawana furaha ndani yao, hawayafurahii maisha. Kwa sababu gani? Leo hii ukimchukua Mtanzania wa kima cha chini sana, maisha yake yanatia huruma. Hali za maisha zimekuwa kali, maisha yamekuwa juu, watu wanashindwa leo hii mtu kupata mlo mmoja kwake ni neema. Kwa Tanzania ni neema. Kwa sababu gani? Tunaona leo hii Tanzania mafuta yamepanda kiasi kwamba watu wameanza ile movement ya zamani kutembea kwa miguu. Umeona? Sasa sisi tunapigania hii kwa sababu kwanza kuleta haki, pili demokrasia, tatu maendeleo ya watu. Sawa sawa.
Sawa. Shikilia.
Kwanza naomba nimwambie kwamba kutembea kwa mguu kwamba ni sehemu ya mazoezi na ni afya.
Doita sogea hivi.
Na ni afya.
Emi sogea hivi.
Sidhani kama kuna mtu anatembea kwa mguu leo kutoka hapa mpaka Babati kwa mguu. Sidhani kama kuna mtu anatoka hapa mpaka Moshi kwa mguu. Naomba Chadema ndugu zangu wasikuze baadhi ya mambo.
Kwenda kutoka hapa Ngarenaro mpaka pale kwa mkuu wa mkoa ni sehemu ya mazoezi na inafaa hivyo kuondoa sukari, pressure, mambo kama hayo.
Kwa hiyo unataka kusema hiyo sio hoja.
Nataka nimwambie hiyo sio hoja. Hoja ya msingi, tuambie dunia ya leo tunaelekea wapi? Mimi nataka tuje kwenye hoja ya msingi. Leo rais wetu anasema Tanzania ya maridhiano, na Chadema muunga mkono. Maana ndugu yangu, kakaangu, mwenyekiti wangu, rafiki yangu alipotoka tu magereza Ikulu na akasema maridhiano. Jiulize ni kwa nini katoka tu magereza mpaka Ikulu. We jiulize kafikaje huko, cha maana hiyo. Lakini alifanya statement, aliongea na press akiwa Ikulu. Lakini mimi najiuliza, nataka maridhiano mimi kama Doita, mbona mimi mwenyewe sipendi maridhiano ndani ya nyumba yangu?
Sasa kwa sababu hizo ni hoja ambazo umezitengeneza upande wa pili, basi zijibu.
Kwanza tu nijibu kwamba kitendo cha mwenyekiti wetu Freeman Mbowe kutoka magereza kwenda moja kwa moja Ikulu. Kwanza mnajua mchakato mzima wa kesi aliyokuwa nayo Freeman Aikaeli Mbowe. Ile kesi ilikuwa ni kesi ya kubumba, kesi ya michongo. Kaka wa watu, baba wa watu, mume wa mtu amewekwa magereza miezi 8 pasipokuwa na hatia, pasipokuwa na kesi, si ndio? Ametoka pale, huwezi jua baina yao wawili, sawa? Amekuja, tumeona kesi ilifutwa pasipo masharti yoyote, mtu huwezi jua, sawa sawa.
Sasa hapa kuna yoyote ambaye analaumiwa?
Unajua, ngoja naomba nimshauri. Shida ya ndugu zangu wa Chadema, hawajui hata madaraka ya rais ni nani ndani ya nchi hii. Hawajui. Na usipomjua rais ni nani ndani ya nchi hii, utahangaika sana. Anakuambia hivi, watapiga kelele, lakini watu wako ndani wanapumzika na shughuli zao.
Unamjua rais ni nani ndani ya nchi kama alivyosema Doita?
Yaani majukumu yake. Kilichofanyika sisi Chadema walipaswa kutushukuru. Wamshukuru Mama Samia kwa kazi kubwa na kwa mapendo makubwa alionyesha ndani ya nchi hii. Yule mama ni mama wa wote, hajui cha Chadema wala cha CCM, anahudumia wananchi kama Watanzania. Na ndio maana alipoona kwamba itafika mahali aliyesema si ni mume, hata mimi pia ni mume wa mtu. Hata yeye inawezekana ni mke wa mtu. Hakuna ambaye mtu hana mume kana umri unaotosheka au hana mke. Sisi sote tuna kaka zetu na dada zetu, tuna familia zetu, isipokuwa haiwezekani kukaa miezi 8 au 10 magereza usio na kosa. Makosa yalikuwepo. Na siku ya mwisho rais anapotaka maridhiano ndani ya nchi hii, amemsamehe mmoja wa mtoto wake ambaye alikuwa amekosa adabu, amemchapa viboko, alivyomchapa akasema sasa rudi kundini. Mwana amerudishwa. Alivyorudi akakiri kwamba kwa kweli rais anafanya kazi nzuri. Ishu ya maana hapa ni nini mheshimiwa? Ishu ya maana nasema hivi, ukisamehewa na wewe jifunze kusamehe.
Sawa, shikilia hapo kwa sababu unazungumza sana Doita.
Ukisamehewa na wewe jifunze kusamehe.
Mpe mwenzako nafasi.
Huyo ni mwenzangu wa chama
Emi.
Naam, naam, naam.
tofauti.
Hoja hizi zinakuja kama mabomu yani.
Kwanza tu niseme diwani wetu kuna kitu ambacho hakijui. Msamaha wa rais huwa unatoka mara moja kwa mwaka na inafahamika inatoka kwa kipindi gani na wakati gani.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba rais alifanya makosa kufanya alichokifanya?
Ndio maana narudi pale pale, katiba mpya inahitajika kuliko kitu kingine chochote dunia hii. Kwa sababu gani? Unamkamata mtu unampa kesi ya ugaidi. Jamani, kesi ya ugaidi inafahamika, inajulikana madhara yake. Tukitamka ugaidi unafahamika from nowhere, kwa sababu wewe ni rais wetu, huwezi kusema jamani, kwa mapenzi yangu nimeona nimsamee huyu mtu. Hapana, kwa mujibu wa katiba na sheria inajulikana msamaha wa rais unatoka wakati gani, na pia kuna vigezo vya rais vya kuona kwamba huyu mtu anastahili kusamehewa au hastahili kusamehewa.
Kwa hiyo alichokifanya rais hakupaswa nyie kama Chadema kumwambia asante.
Ndio maana Waswahili wamesema
Shikilia Doita kwanza. Hamkupaswa Chadema kusimama angalau kuitisha hata pesa kusema bwana Rais Mama Samia Suluhu Hassan tunakushukuru sana kwa kuonana na mwenyekiti wetu kwa hayo aliyofanya kwa sababu 1 2 3.
Narudia tena, Chadema tutasimamia haki na tutaihubiri haki.
Nijibu nilichokuuliza.
Hatuwezi kusimama kumshukuru rais kwa kumwachia rais.
ni nani ndani ya nchi asimamie haki? Ni
Hatuwezi,
Ngoja,
nani ndani ya nchi hii?
naomba nisikilize.
Doita shikilia kwanza.
Hatuwezi kusimama kumshukuru rais kwa kumtoa Freeman akati ni haki yake ya msingi kutolewa, kwa sababu hana kesi ya ugaidi.
Naomba nimuulize, hivi Mama Samia hasimamii haki ndani ya nchi hii?
Shikilia
Aseme tu mwenyewe.
Anasimamia haki kwa kipengele kipi? Kwa nyanja ipi? Unavyoiongelea haki unaongelea mtazamo upi? Je, leo unasema nasimamia haki, kuna wenzetu wanapotezwa, kuna wenzetu wanatekwa. Hata leo hii kuna kijana mwenzetu wa Bavicha ametekwa. Leo hii mwenyekiti wetu wa vijana amekamatwa Babati, kisa tu amekutana kwenye kijiwe cha kahawa, amekamatwa, amepelekwa polisi. Sasa haki ipi ambayo unaisemea rais anaisimamia?
Hata leo bahati nzuri karibu na kituo cha polisi pale bado kuna wahalifu ukienda. Sasa sio lazima awe Chadema. Wahalifu ni wahalifu. Shida ya ndugu zangu wa Chadema, mhalifu mwizi anakamatwa, Anauza mirungi, anauza banka mato, mnasema kwa sababu ni Bavicha. Sawa? Na ndio maana leo tunapoongea gari ya halmashauri ilikamatwa kule Rombo, tulisemea sisi kama wana CCM. Chadema wakiri kwamba ndani ya Chadema sio malaika, kuna watu pia waovu na wengine ni waizi, kuna wengine ni majambazi pia. Wakiri hilo. Nataka nimwambie ajue kwamba Sisani akisema kwamba yoyote anayekamatwa ndani ya Chadema tu kaonewa. Hapana. Ndani ya Chadema pia si watu. Chadema ni chama kina watu kutoka sehemu mbalimbali na kila mtu ana tabia yake. Ni kwa nini nyinyi Chadema kila mtu anapokamatwa mnakimbilia tu kuonewa?
Anakamatwa akiwa anafanya nini? Hajakamatwa na dumu la gongo, hajakamatwa na kiroba cha mirungi, amekamatwa.
Samahani.
Unajuaje kwamba labda polisi wamejiridhisha?
Alishafanya hilo kosa. Inawezekana mimi nimefanya kosa juzi, leo nimekutwa kijiweni, ni tayari nina taarifa, watu wana taarifa yangu, nisikamatwe kwa sababu niko kijiweni, kwa sababu naongea mambo ya Chadema.
Naomba nitolee tu mfano wa juzi kushinda jana. Mwenyekiti wa vijana Pambalu amekamatwa Babati. Naomba nimalizie, amekamatwa Babati akiwa kwenye kijiwe cha kahawa. Kesi aliyopewa ni kufanya mkusanyiko usiokuwa na kibali. Ameachiwa saa 1:40 pasipo masharti yoyote, kwamba hapo unatoka katika mrengo gani.
Labda amejiridhisha kwamba hilo kosa ambalo nani, labda nani.
Very good. Very good. Ngoja nikwambie, ukikamatwa polisi wana taratibu za kumkamata mtu. Wanahisi Doita ameiba kofia, wakamkamata wakamhoji, maelezo yake yakijitosheleza anaachiwa. Nataka we ndugu zangu wa Chadema, mimi Chadema nawashindwa kuwaelewa. Humjui msomi na asiye msomi, wote ni walalamishi. Na chama kinakorelation.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unakubaliana hilo kwamba wote Chadema ni walalamishi?
Sio walalamishi, tunapigania haki.
Yaani
Mheshimiwa, haki unapigania, kuna taratibu na misingi ya kupigania haki. Nimesema Mama Samia anasimamia nchi hii kidemokrasia, na Emi anafahamu misingi ya kidemokrasia, na Emi anafahamu zile indicators, yani zile indicators of the democracy. Anafahamu Emi, anafahamu kwamba nchi ni ya kidemokrasia. Sasa ukizidiwa kwa kura, ukizidiwa kwa hoja, kiri kwamba hapa nimezidiwa. Mimi ni kaka yake na Emi, akiri mimi ni kaka yake kwamba naongoza namsimamia.
Naomba nimuulize, demokrasia anayoihubiri, je, ndani ya CCM kuna demokrasia?
Naomba nimuulize, ndani ya chama cha yes, namjibu.
Jibu swali alichokuuliza. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, Doita sikiliza. Mjibu kwanza.
Ndani ya chama cha kuna demokrasia tena pana. Na ndio maana leo ukiangalia hata uchaguzi wa chama kuanzia matawi, wanagombea, wanapigana kura, wanashinda na aliyeshinda anatangazwa. Lakini naomba nimuulize, ndani ya Chadema kuna maridhiano?
Amesema ndani
Jibu swali, jibu swali. Sitaki kurudia alichokiuliza. Kuna maridhiano ndani ya Chadema kama alivyouliza?
ndiyo kuna maridhiano.
Naomba nimkanushe. Wao wanaolalamika na Mbowe wao wanasema kaka yetu, mume wa mtu, kiongozi wetu, ambao wanamlilia. Alivyokuwa chama cha mtu mmoja hiyo, alivyokuwa magereza wametulia kama vile hawapo. Katoka nikawasikilia Iringa, mimi nikawasikizia huko Iringa, wanapiga sisi BAWACHA. Unanielewa bana? Wanapiga kelele baada ya Mbowe kutoka. Chama ni mtu, chama sio mtu.
Sawa.
Isipokuwa kama kuna maridhiano Chadema, ni kwa nini wanafukuzwa wabunge wao wakati wanatafuta umoja wa kitaifa?
Sawa.
Kwa nini Chadema imeshindwa kutafuta umoja, maridhiano ndani ya chama chao? Kama bunge 19 wanawafukuza, kwa nini hawajapatana wao kwanza?
Sawa.
Unapatanishaje kwa jirani kwako kumevurugika?
Kwa nini tunafukuza wanachama wa Chadema? Chadema sio chama cha kwanza cha kisiasa cha kufukuza wanachama wao. Wabunge walianza CCM, wakaja CUF, CUF I mean, wamekuja Chadema. Mtu anavyoenda kinyume na katiba ya chama chake lazima atakutana na nyundo ya chama chake. Niulize tu, wale walifoji nyaraka za chama kwenda bungeni, tuwaulize nani aliyesaini ile barua ya kupelekwa kwa msajili mkuu?
Kwa nini hawajaenda mahakamani kama walifoji?
Ngoja, Doita subiri.
Kwa nini hawajaenda mahakamani?
Sawa.
Ile mahakama imesema kwamba wamefoji. Nyinyi mnasema mmefoji, mmetumia chombo gani cha kisheria ikasema wamefoji?
Nidhamu inaanzia ndani ya chama. Sawa sawa. Kama nidhamu inaanzia ndani ya chama, leo hii Chadema sio wa kwanza kufukuza wanachama wao.
Ameuliza swali hapa.
Hivi nidhamu ni nini?
Ngoja, ameuliza swali hapa. Mmejiridhisha vipi na mmetumia chombo gani kujiridhisha kwamba wameforge nyaraka?
Tulifuata taratibu zote za kichama. Kwanza tuliwaandikia barua, tukawaita kwenye kamati kuu waje wajieleze kama sehemu ya demokrasia. Hawakuja, wakaandika barua ya udhuru, wakasema tunaomba tusikilizwe na baraza kuu. Wameitwa kwenye baraza kuu, mimi nikiwa ni mjumbe wa baraza kuu.
Wameitwa mbele ya baraza wakaulizwa, kuna yoyote mwenye neno lolote la kuongea mbele ya wajumbe wa baraza kuu? Hakuna aliyeongea. Sawa sawa. Wametoka pale wanasema mambo yaliyoendelea ni mambo ya kihuni. Uhuni gani wakati unapewa nafasi ya kujieleza haujielezi? Wametoka pale wamekimbilia mahakamani kufadhili ubunge wao kwamba wasienguliwe kwenye ubunge wao. Mimi niseme tu, nyuma ya wale wabunge kuna viongozi walio nyuma yao, kama spika yuko nyuma yao, na kati kabisa tunajua taratibu, sheria ya nchi inasemaje, mtu haruhusiwi kuwa bungeni ambaye hana chama. Wale hawana chama wako bungeni kwa muhimili gani? Kwa chama kipi?
Sawa, shikilia hapo. Amepangua hoja yako kama ulivyomsikia labda.
No, amepangua kwa hoja ipi?
Yaani alichokisema, yes, amejibu ulichouliza.
Anachosema ni kwamba bado Emi ni mlalamishi. Yaani unajua Emi mimi namfahamu. Isipokuwa kwa Chadema ni lazima uwe hivyo. Kwa hiyo sio kosa lake.
Kwa hiyo nataka kusema Emi sio kupenda kwake.
So Emi naimjua.
Eti Emi kuwa Chadema sio kupenda kwako kwa sababu tu inakubidi.
Sijawahi kuwa kwenye chama chochote na ninajua itikadi.